Mwanantala Update.
Nchi yetu mpaka leo wanaionea wivu watu wengine. Nchi yetu ilikuwa inahesabika ni nchi maskini, leo ni nchi ya uchumi wa kati. Hata haya kuyapata ni juhudi kubwa ambazo zimefanywa na sisi pamoja na ninyi. Niwaombe Wanasengerema tushikamane, hata kuwa na amani na usalama wa nchi sio kitu kidogo. Tusimame imara, tuchape kazi, tumtangulize Mungu, uchaguzi umalizike. Hata kusimamia huu uchaguzi hakuna senti 5 tuliyopewa na wafadhili. Bilioni 330 zote zimegharamiwa na serikali. Ni kwa mara ya kwanza Tanzania tunafanya uchaguzi bila fedha za nje. Huo ndio kujitawala na huko ndiko kujitegemea. Ninaomba tusimame, tutembee mbele tukijua mko kwenye mikono salama, mikono ya Chama cha Mapinduzi, mikono ambayo itawapeleka mahali pazuri, mikono ambapo nchi inakwenda mahali pazuri kwa kujitegemea. Ninyi ni mashahidi. Kwa hiyo niwaombe sana Wanasengerema na Watanzania kwa ujumla, tumepata mazao mengi, tusije tukawa na tamaa ya kuyauza haraka haraka, tutapata njaa. Tuuze mazao yetu wakati tumeshapata mazao mengine, na tukiyauza tusiyauze kwa bei ya chini, kwa sababu sasa hivi watu wanazunguka kila mahali kutafuta mazao. Wanatafuta mchele, wanatafuta mihogo, wanatafuta mahindi. Kwa hiyo ni jukumu letu la kutunza hivi vyakula ili baadaye tusije tukapata njaa. Sengerema oye! Na ndiyo maana nasema mniletee hawa waheshimiwa madiwani ili twende nao pamoja katika kulisukuma gurudumu la maendeleo.
Mwanantala Update.